Huu Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutoa taarifa ifuatayo kwa umma. Mwaka 2018 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya huduma ndogo za fedha, na ile sheria iliipa Benki Kuu mamlaka na jukumu la kusimamia watoa huduma ndogo za fedha wote nchini. Sheria ile pia imetoa kipindi cha mpito cha miezi 12 ambacho kinaisha tarehe 31 Oktoba mwaka huu kwa watoa huduma ndogo za fedha wote wawe wameomba leseni na wamepata leseni aidha kutoka Benki Kuu au kutoka mamlaka kasimishwa. Na naposema mamlaka kasimishwa, na maana ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika au mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa wakati tukiwa katika kipindi cha mpito, Benki Kuu imekuwa ikipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wateja wa watoa huduma ndogo za fedha, hususan makampuni na watu binafsi ambao wanatoa mikopo. Na malalamiko makubwa yamekuwa katika maeneo matatu makubwa. Kwanza, makampuni haya na watu binafsi wamekuwa hawatoi taarifa za mikopo pale ambapo wateja wanataka taarifa hizo ili waweze kulipa deni lao na kuhamia kwenye benki au taasisi nyingine ya fedha. Lakini kingine kikubwa ambacho kimelalamikiwa ni ukweli kwamba makampuni na watu binafsi wamekuwa wakikataa kutoa mikataba, nakala ya mikataba ya mikopo. Na cha tatu kikubwa, makampuni haya na watu binafsi wamekuwa wakiwatoza wateja wao riba kubwa na gharama kubwa pale wanapotaka kuhama kwenda kwenye benki au taasisi nyingine ya fedha. Kutokana na malalamiko hayo kuzidi kuwa mengi, Benki Kuu ya Tanzania imechukua hatua ifuatayo. Kwanza, tumetaka makampuni na watu binafsi wote wanaojihusisha na kutoa mikopo kuweka mifumo ya kupokea na kushughulikia malalamiko ya wateja kwa mujibu wa kanuni ya 54 ya kanuni za watoa huduma ndogo za fedha ambao wapokea amana ambayo ilitolewa na Benki Kuu mwaka 2019. Ile kanuni inataka watoa huduma ndogo za fedha kwa maana makampuni na watu binafsi kuwa na mifumo ya kupokea na kushughulikia malalamiko ya wateja. Lakini cha pili ambacho tumetaka makampuni na watu binafsi ambao wanatoa mikopo ni kukusanya na kuwasilisha Benki Kuu taarifa za malalamiko yote ya wateja, na taarifa hizi zijumuishe jina la mteja, makazi yake, malalamiko yake ni ya namna gani, na hayo malalamiko yameshughulikiwa namna gani. Lakini pia Benki Kuu imezitaka kampuni na watu binafsi ambao wamekuwa wakilalamikiwa kuhakikisha kwamba katika kipindi cha wiki 3 kuanzia tarehe 22 Mei 2020, kwa maana nyingine leo, wawe wamekwisha kushughulikia malalamiko yote ya wateja wao na kuwasilisha taarifa Benki Kuu. Na pale ambapo watakuwa wameshindwa kutatua malalamiko ya baadhi ya wateja, walete taarifa na wakieleza ni kwa sababu gani wameshindwa kutatua malalamiko hayo. Jambo la nne ambalo tumetoa kama maagizo kwa makampuni na watu binafsi ambao wanatoa mikopo ni kwamba kuanzia sasa hivi waanze kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha mwaka 2018 na kanuni ambazo zilitolewa mwaka 2019. Sheria hii ilianza kutumika tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo mtoa huduma ndogo za fedha yoyote ambaye anaendelea na biashara hiyo anapaswa kuendesha biashara hiyo kwa kuzingatia sheria na kanuni ambazo zimetolewa. Benki Kuu itachukua hatua za kisheria kwa kampuni au mtu binafsi yote ambaye atakiuka maelekezo ambayo Benki Kuu imeyatoa kwa maana ya kushughulikia malalamiko ya wateja na kuwasilisha taarifa ambazo tumesema ziwasilishwe. Benki Kuu pia inapenda kuwaomba wateja wote wa makampuni ya mikopo, wa wateja wa watu binafsi ambao wanatoa mikopo kuwasilisha malalamiko yao kwenye kampuni zao na kwa watu binafsi ambapo wamechukua mikopo, na nakala wailete Benki Kuu ili Benki Kuu tuweze kufuatilia kuhakikisha kwamba